Alhamdulillah, twaona mashallah jengo linakunjuliwa la madrasa. Labda sijui ni sababu gani ambayo kwamba imewafanya yani mulipanue jengo kama hili.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili kwanza, kulingana na jengo wenyewe vile lilivyokuwa, ni jengo ambalo lilikuwa limekuwa taabani, lilikuwa limepasuka pasuka lile jengo, na vile vile kulingana na ujenzi uliokuwako wa ile sehemu ya juu yake maanake ilikuwa kuna sehemu ya chini na ya juu, basi ilikuwa iko katika jengo la yani hali ya hatari. Kisha kwa bahati mzuri katokea mmoja kuja akaona ile hali vile ilivyo, ambaye ni mwanamke mmoja alitokea akaja akaona ile hali ilivyo, akatoa fikra kwa tujaribu tufanye mpangilio wa kuweza kutaka kujenga jengo kama hili. Kaja na yeye asili yake ni Masri yeye yule mwanamke, lakini hakai hapa maeneo yani nini, fanya bidii zake kule na nini, akaja kwa bahati tukaanza sasa kutaka kuanza ujenzi, na vile vile kwa fikra mzuri kuweza kuipanua kwa sababu ya kupata ukundufu wa watoto kupata nafasi ya kuweza kusoma.
Je, mna watoto kama wangapi hapa madrasa?
Takriban sahihi wako kwenye kama tuseme waweza kufika kama 90 na hapa wa kiume, alafu kuna na kike kwa takriban kama hapo.
Oh, mashallah. Wa alaikum salam.
Salamu alaykum.
Oh, na kuna madarasa mengine hapa katika mji huu au ni hii peke yake?
Yako madaris mengine ambayo leo kuna madrasa ambayo iko nyingine ya tahfidhi ambayo iko kule ambayo inaitwa Madrasatul Bayan. Vile vile kuna za wanawake ambazo iliyoko hapa, kuna moja ya hii Madrasatul Huda iko pale bwana ambao inaitwa Madrasatul Huda lilbanat, kuna nyingine inaitwa Madrasatul Furqan. Siko madaris, iko na madrasa nyingine ambazo ziko pale, lakini hivyo kulingana na hali vile zilivyo jengo tunahitajia tuweze kupata kumaliza maliza baadhi ya mambo, kupata kumaliza finishing ya hii jengo, na vile vile ukiwa tutapata vile vile zile furniture za wanafunzi madeksi, vile vile na tutawezekana kupatikana pia desktop zile pamoja na printer ambayo itaweza kusaidia katika madrasa kuweza kuchapisha ile mitihani na mambo mengineyo inshallah.
Mashallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikia. Nafikiri watazamaji wapendwa, mumeona harakati za mji huu wa Shela ya kuwa miongoni mwa harakati kubwa ambazo kwamba amezitanguliza ni harakati hizi za taalimu, kuwaelimisha watoto wetu dini, kwa sababu mtoto akisha kujua dini ndipo pale utamuona mtoto kama yule amejua ibada yake, amejua namna kuheshimu wazazi, kuheshimu majirani na kufanya mambo mazuri. Kinyume na hapo ndipo pale utamuona mtoto ameingia katika grupu mbaya, kesho yavuta bangi, kesho amekuwa mwivi, amekuwa jambazi. Kwa hivyo tujaribuni kuchangia katika mambo ya kheri kama haya ili tupate kuijenga jamii yetu. Assalamu alaikum.
Na hii madrasa ina yani ni ya kitambo, iliasisiwa kwa taasisi yake takriban sasa imefika takriban karni miaka takriban kiasi 80 na 90 imefika kuanzia kuasisiwa hii madrasa.
Ina tarehe. Na muasisi
Ni Sheikh Muhammad Umar Al-Amudi ndio aliyeasisi hii madrasa.
Hii ni madrasa ambayo kwamba ina tarehe, ni madrasa ambayo kwamba inakurubia kufikia karni moja au kufikia miaka 100. Na muasisi wa madrasa hii ni almarhum Muhammad Umar Al-Amudi, ambaye yeye ndiye aliyeiasis madrasa kama hii, ambayo kwamba yeye ndiye yule ambaye aliweka mfumo na akaandikiana mkataba na serikali ya kuwa watoto wetu wa Kiislamu wakifikia saa 8 basi wakatishwe masomo ya skuli na wapelekwe katika madaris ya Kiqurani, madaris ya Kiislamu.
Ningeweza kupenda kumuuliza masuala mawili tu ambao kwamba moja wapo ishaweza kuzungumzwa na Sheikh wetu Sheikh Abu Shuraim kulingana na kuhusu namna ya utaratibu ulioko katika eneo hili la Shela kuhusu kadhia ya shule na kuweza kupawa first priority madrasa, ikiwa kumetengwa nafasi maalumu ya shule wakati wake ikiwa mwisho ni saa 8 na dakika 10 eh?
Naam.
Na baada ya hapo saa 9 wanafunzi washaweza kufika katika madaris.
Saa 9 kasoro dakika 20 wako madrasa.
Dakika 20 wanafunzi washaweza kufika katika madrasa. Hilo limeweza kuzungumzwa na Sheikh wetu Sheikh Abu Shuraim katika video iliyopita.
Naam.
Inshallah Katika suala la pili ambalo kwamba nimeweza kulipenda limenivutia ni kuhusiana na shughuli ambayo kwamba zafanywa hapa za harusi, ikitokezea msiba. Umenigusia ukaniambia kwamba inapotokea walima ama jambo lolote, wanawake wa huku wasichana huweza kushikana. Waweza ukanifafanulia kwa uzuri, je, jambo kama hili lilikuwa ni utaratibu kupitia kwa wazee kwa kitambo au ni amri ilitoka katika eneo hili, labda pengine ni mkataba uliweza kuwekwa ili wanawake wakitokewa na shughuli wawe kitu kimoja, washughulike jambo mpaka lifanikiwe, ikiwa ni mtu wao asiwe ni mtu wao, lakini huwa washirikiana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika jambo hili kama nilivyokuelezea ni kuwa kuna ushirikiano huo ukipatikanwa wakati panapokuwa na jambo ambalo ni munasaba wa furaha kama harusi vile, ama vile vile kama ni munasaba wa jambo la huzni, wakawa watu wanashirikiana katika kutekeleza jambo kama lile. Na jambo kama hili ni si kwa kuwa kulikuwa kuna mkataba wala maandishi, lakini ni kule kwa kuwa walikuwa tangu nyuma wanapoinukia wazee waliinukia wakiwa katika msingi ya kidini, wakaona kwa kuwa kuna muhimu wa kule kwa ataawun katika jambo ambalo ni la kheri, basi wakawa wanashirikiana katika jambo ambalo ni la kheri. Ikitokea harusi wakawa wanashirikiana, si upande wa wanawake wala wanaume, wanaume hivyo hivyo wanashirikiana. Ikiwa kutokea kwa mfano ukataka kuchinjwa nyama vile ng'ombe, wanashirikiana wakatoka pamoja wakaenda wakachinja mpaka kisha nyama wameikata ile nyama na kupeana kwa wanawake kwenda kuishughulikia nyama kama ile. Na vile vile upande wa wanawake wakawa wanashughulikia na masala ya harusi kiupishi na mambo mengineo, wakawa wanashughulika na mambo kama hayo. Na yote hayo ni kulingana na yale mafundisho walikuwa wakiyapata katika durusi za dini, wakaona kwa kuna umuhimu kule wao kushirikiana katika jambo kama hili na kusababisha kuunganisha kile kizazi, kwa sababu mmoja mwanzo ni kwa kuwa pia katika wakaazi wa mji huu takriban wote ni watu yani watokamana na kizazi ni watu wa moja, yani usratun wahida, mtokana huyo kwa ametokamana na yule yule, yani huwezi kupata mtu kwa hakutokamana na fulani, wote yani wana ile kushikana katika kile la aqarib yani. Kwa hivyo wakaona fadhali muhimu kule kuunga ile kizazi, ndio wakazidi kushirikiana na jambo kama hilo.
Shukran, barakallahu fik.
Asante, asante, barakallahu fik.